Karibu tena katika mwendelezo wa matangazo yetu. Jina langu ni Sahal Diga na hii ni BENCICO Creativity. Loveness Stanley Tarimo ni mwanamke wa miaka 38. Anasema anapenda kutambulika kama mwanamke wa kawaida kabisa anayejishughulisha na asiye na majivuno. Mwonekano wake haumbadilishi jinsia yake na anajivunia kuwa alivyo. Loveness amezaliwa katika familia ya watoto wa kike watatu na mmoja wa kiume huko mkoani Kilimanjaro. Mimi nimetokea kwenye familia ya kawaida ya Kikristo kabisa ya wachamungu, ingawa mimi naonekana niko tofauti kidogo, anaeleza Loveness huku akicheka. Ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuwa mchezaji mpira, lakini ilikwama kipindi ambacho wazazi hawakuelewa kuwa kuna haja ya kuendeleza vipaji. Walikasirika kila nilipotoka shule na kiatu kimeharibika kwa sababu ya kucheza mpira, wakati mimi ni binti, kwa nini nicheze mpira? Baada ya kumaliza darasa la saba katika shule ya msingi Kijenge Arusha, Loveness hakubahatika kuendelea na masomo ya sekondari kwa kushindwa kupata ufaulu mzuri, na wazazi wake hawakuwa na uwezo wa kumwendeleza katika shule za kulipia. Hivyo aliamua kujikita zaidi kwenye michezo, jambo alilofurahia sana katika kipindi chote. Ingawa mazingira ya mpira wa miguu yakiwa ya chini sana kwa upande wake, aliamua kuachana na mchezo huo kwani haukumlipa. Akaamua kujiunga na kujifunza mazoezi ya kujenga mwili. Maisha ya shule yalikuwa mazuri sana kwangu. Muda mwingi nilipenda kucheza mpira. Watoto wenzangu walinishangaa kwa nini kila mara ninapokwenda uwanjani nilivaa sketi ya shule na kaptura kwa ndani ili nicheze mpira kwa uhuru, anaeleza akitabasamu. Loveness anasema zipo nyakati hakufurahia wakati wa utoto wake, akieleza namna baadhi ya wanafunzi walivyokuwa wakimtania kwa kumuita majina kama tomboy au jike dume kwa sababu tu alipenda kuongozana na wavulana. Nilikuwa nikiitwa hivyo, ninaenda chumbani ninalia. Hata nikihitaji kitu sasa hivi siwezi kumwomba msichana. Ni rahisi zaidi kumwomba mwanaume kuliko mwanamke. Pamoja na kuwa tofauti kwa muonekano wa jamii, anajivunia kuwa hakuwahi kuvunjia heshima wazazi wake na wanajivunia kuwa na mtoto kama yeye. Loveness anasema haikuwa rahisi kujenga mwili na misuli namna hii. Ni takriban miaka 10 sasa tangu alipoanza kufanya mazoezi ya kujenga misuli, na sasa anafurahia muonekano wake kwani unampa utofauti na wanawake wengine. Anajisikia mrembo zaidi. Anasikitishwa na baadhi ya watu wasivyomthamini na kumpa majina kama tomboy na mtu ambaye amekataa jinsia yake. Anasema inamshangaza, haelewi tatizo ni nini. Kipindi cha nyuma ilinisumbua, lakini sasa hivi ninazidi kupenda nilivyo, kwani hakuna kitu kizuri kama kujikubali. Kwa maisha sasa hivi ukisema uhangaike na kila mtu ili akuelewe utasumbuka sana. Siwezi kuwalazimisha watu kunielewa, nimeachana nao. Muonekano wake umempa fursa Ya kujiingizia kipato kwa kutoa mafunzo kwa watu mbalimbali ambao wamekuwa wakimfikia na kuwafundisha. Namshukuru Mungu, nimekuwa nikipata sana wateja ambao wengi ni wanawake, kidogo imeniongezea kipato. Idadi ya walimu wa mazoezi wa kike kuwa ndogo imekuwa fursa kwa Loveness. Wateja wangu wengi wa kuwafundisha mazoezi ni wanawake Waislamu, Wahindi na Waarabu kwa sababu ya imani yao. Wanaona ni bora wanichague mimi mwanamke kuliko kufundishwa na wanaume. Wameshaniamini mimi ni jinsi ya kike na muonekano wangu hauwapi wasiwasi wowote, Loveness anaeleza. Loveness anasema, unajua wenzetu kidogo haiwasumbui, kwani michezo hii ya wanawake kuwa na misuli mikubwa kwao ipo, lakini kwa hasa Watanzania kushangaa na waelewa tu. Endelea kufuatilia BENCICO Creativity kwa taarifa zaidi. Jina langu ni Sahal Diga.